Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mwenyekiti taifa wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman ametangaza nia ya kutaka kugombea kiti cha urais wa Zanzibar 2025. Othman amefikia uamuzi huo leo na kutangaza nia hiyo huku akisema itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama hicho kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, amekusudia kukiomba chama chake cha ACT kumbebesha dhamana ya kuiwakilisha kwenye nafasi ya uongozi wa juu ule wa rais wa Zanzibar. Hizi ni ripoti za OTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satizday.
Nimejipima mimi binafsi, ingawa si mtimilifu na wala si mkamilifu, lakini naamini kwamba sina kikwazo cha kuyatafuta yale yaliyonipungukia katika sifa za mtu sahihi wa kuinusuru Zanzibar. Hivyo napenda na kwa heshima kubwa katika salamu hizi kwa wenzangu wa Zanzibar kutumia fursa hii kupitia kwenu kutangaza rasmi kwamba nimekusudia insha Allah itakapofika wakati wa kuanza mchakato wa kutafuta wagombea katika chama changu kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, na kwa kufuata taratibu ziliopo, na kusudia kukiomba chama changu cha ACT Wazalendo kinibebeshe dhamana ya kukiwakilisha kwenye nafasi ya kuwania uongozi wa juu wa nchi yetu Zanzibar, ule wa rais wa Zanzibar, ili muda ukifika tuje tuwaombe Wazanzibari watupe sisi ACT Wazalendo jukumu la kuwatoa hapa mahala dhalili walipo na tuwapeleke kwenye maendeleo, tuwapeleke kwenye uhuru wa kweli, tuwapeleke kwenye ustawi na tuwapeleke katika nafasi ambayo Zanzibar na Wazanzibari wenyewe wanastahiki. Tutachukua jukumu hilo kwa sababu sisi tunajua nini kifanyike ili kuipata Zanzibar ya aina hiyo. Tumebakiwa na miezi 10 kabla ya uchaguzi, nami nitaendelea wajibu wangu wa kuwaelimisha wale ambao wametutia hofu kwa miongo 6, kuwafahamisha kwamba nchi za visiwa kama Mauritius, Singapore, Seychelles, Hong Kong na nyinginezo hazikufika hapo zilipo kwa itikadi zisizo na maana, hazikufika kwa itikadi zilizojaa ufisadi, dhulma na ubaguzi na watu wenye uvivu wa kufikiri. Hazikufika kwa watu kutamani kutawala, bali zimefika kwa watu kutamani kuwaongoza wenzao.